Master Lidita.
Eh, eh.
Rabi Q. Jehovah Lydia. Hey, Lydia Q Master.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni Mungu ananena na kusema ya kuwa kupitia kwa hiyo sifa ambayo imesifiwa siku ya leo, kunao mipaka ambao Mungu ameondoa na kunao vifungo ambazo shetani alikuwa amefunga katika huu mji, lakini Mungu naye anasema ya kuwa amejitukuza katika huu mji na katika hili boma.
Master Jehovah.
Yarabi, yaridesho, yaribai, yarabi, yaridai.
Jehovah Lydia. Q Master. Jehovah Lydia. Master Lidita. Q Master.
Eh, eh.
Jehovah Lydia. Jehovah.
Mm.
Hey, Q Master Lydia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kuwa hakika surrounding ni wengi ambao walikuwa na pingamizi na elder huku, ama ni wengi ambao walikuwa na vita ndani ya haka kamji ambao ni vita wa kupinga maombi, lakini Mungu anasema kupitia kwa hii fellowship ya siku ya leo, hakika Mungu amekuja kufungua na amekuja kufungua walio ndani ya minyororo. Minyororo inakuja kukatika na Mungu anakuja kujitukuza katika mji wa 160. Kwa hivyo tunaambiwa Mungu amesikia sifa na akasikia maombi yetu ambao tumeomba siku ya leo.
Hey, Q. Hey, Master.
Yarabi, yaribai, yaridesho.
Jehovah Lydia. Q Master.
Mm, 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 mm.
Jehovah. Lidita. Master. Jehovah. Lydia. Q. Lydia Master. Yes, Lydia Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ananena na kusema mbingu imefunguka ni kwa ajili yetu siku ya leo, na mbingu imefunguka ili ikakuje kujitukuza katika hili boma.
Hey, Q.
Ni manake kupitia kwa hili boma kumekuwa na kilio na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, ambayo ni mambo yasiyo ya kawaida. Shetani alikuwa ameapa ya kuwa hili boma halitasonga mbele, lakini Mungu anasema kama vile amefungua mbingu yake, hakika amefungua mbingu ili ufalme wa Mungu ukaweze kujitukuza katika boma hili, na hakika not katika boma hili peke yake, bali katika huu mji wote. Ni manake kunao nguvu za giza na maufalme ambazo hazikuwa zinaamini, lakini kupitia kwa kukanyagisha miguu kwenu hapa siku ya leo, hakika itora ni ihingũku.
Hey, Master Jehovah.
Yarabi, yaridesho, yaribai, yaridesho, yarabi, eh, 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 eh.
Jehovah Kulidi. Jehovah Lidita. Master Lydia. Master Kulidia. Lydia. Master. Lydia. Q. Jehovah. Hey, Master Relation Q.
Desho Master Jehovah. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Roho wa Mungu ananena na kusema ya kuwa kuna boma ambayo imekuwa na vita na boma hili, lakini Mungu na yeye anasema hakika hivyo vita amekuja kuvisimamisha na vimekuja kufika mwisho. Anasema mtumishi wake hawezi akapitia mambo magumu kama Mungu mwenyewe anamtambua. Kupitia kwa kumtambua kwake ndio kwa maana amekuja kumpigania siku ya leo, na ndio kwa maana siku ya leo, kutoka siku ya leo tunaanza kuhesabu ushindi ndani ya boma hili.
Hey, Master.
Relation by ya Jehovah relation.
Ay, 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 ay. Hey.
Mm.
Hey, hey.
Mm.
We. Hapana.
Mm.
Hey, Jehovah Lydia. Ay, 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 ay.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika Roho wa Mungu ananena na kusema ya kuwa ameachilia moto siku ya leo. Hao wenye walikuwa wanapigana na yeye,
Hey, Master.
hao wenye walikuwa wanapigana na yeye siku ya leo moto umewachiliwa. Kwa hivyo ni malaika wa Mungu sasa wako kazi. Wale wenye neno la Mungu linatuambianga aje? In the book of Psalms, is it Psalms 35? Mungu atapigana na wanaopigana nawe. Ni kweli. Na wanaokuchimbia mashimo Mungu atawaacha waingie wenyewe. Sasa ndio hiyo sasa. Unaambiwa usiwahi jipigania katika vita yoyote, ikabidi kwa Mungu. Mungu na yeye akupigania. Elders amepiganiwa. Pigie huyu Mungu makofi.
Hey, Master Jehovah Lydia.
Yaribai. Yaridesho.
Q Master.
Yaridesho.
Jehovah Lidita.
Yaribai.
Master Lydia Q.
Rabi Rideta. Yaridesho.
Lydia Master.
Ya Jehova.
Lydia Q.
E.
Master Lidita.
E. E.
Master Jehovah Lydia Q Jehovah Master.
E. Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ananena na kusema ya kuwa kunao mpango ambao ulikuwa umepangwa. Waangamize mwenye wataangamiza kupitia kwa ile roho ambao walikuwa wanarusha ya magonjwa na nini. Ndio huku kubaki kukiwa tupu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kubaki kukiwa tupu ni nini? Wanunue. Si ni kweli? Lakini Mungu anasema malaika wake wako katika kila kona ya dunia. Na hili boma halitoki mikononi mwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maanake ni mtumishi.
Akiwa anatambua elder wake akiwa juu mbinguni, sisi wengine ni kina nani? Eh? Kumaanisha watakuwa wanapanga yao inapanguka. Kwa hivyo wacha tuwachange Mungu atupiganiange vita zetu. Sio Master Jehova.
Hii Master Jehovah Lydia, Master Data Lydia.
Yaribani. Yaridai. Yarigei. Yaribani. Bwana Yesu asifiwe. Ati walikuwa wamechukua hata mchanga ndio wapossess, lakini kupitia kwa kuchukua mchanga kwao hakuna lolote lile litafanyika. Mchanga wa huku umebarikiwa, na kutoka leo ni malaika wa Mungu wanatawala katika boma hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo, elder, jisikie ukiwa na nguvu zaidi. Tondu Ngai nĩakũĩ wĩ matu-inĩ, e matu-inĩ nĩagũtambũrĩte. Na kwa hivyo hiyo maombi yenye wewe umeomba siku ya leo, jua it has not gone into a waste. Bwana Yesu asifiwe. Ni hakika imekubalika, na ndio kwa maana tumefika hapo, tumefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki. Tupigie Roho wa Mungu makofi. Tupigie manabii wa Mungu makofi.